Za nyimbo. Mimi naitwa Mchungaji Brian Mobegi. Nashukuru kuweza kuwa hapa. Tuweze kuomba. Mungu wetu, asante kwa wakati huu tunapoenda kusoma neno lako, uweze kutusaidia kuelewa katika jina la Yesu aliye Bwana mkombozi wetu. Kitabu ni cha Samueli wa kwanza 7:12, fungu la kila ambao watu wengi hupenda kulisoma sana. Naomba unitengeneze sauti, mwelekezi pale, jenga hii sauti iweze kuwa sawa. Kitabu ni cha Samueli wa kwanza 7:12, Biblia inasema hivi. Kitabu ni cha Samueli wa kwanza. Ningepata msomaji wa Kiswahili anisomee itakuwa vizuri sana. Samueli wa kwanza 7:12, andiko linasema
Inasema hivi: Ndipo Samueli akatwaa jiwe
ndipo Samueli akatwaa jiwe.
na kujisalimisha katikati ya Misipa na Sheni.
Naomba msomaji wangu usome vizuri, soma taratibu jamani.
Samahani, yasema hivi.
Mpe kipaza sauti.
Andiko yasema hivi: Ndipo Samueli akatwaa jiwe
Inasema, ndipo Samueli akatwaa jiwe
na kulisimamisha kati ya Msipa na Sheni,
na kulisimamisha katika Msipa na Sheni,
akaliita jina lake Ebenezeri,
akajiita jina lake Ebenezeri, akisema
akisema, hata sasa Bwana ametusaidia.
asante. Andiko hili ni la kueleza historia fupi kutokana na historia ya wana wa Israeli. Sikiza nikupe historia kidogo. Sura hii inapoanza itakueleza kulikuwa na vita kati ya watu wanaoitwa Waisraeli pamoja na Wafilisti. Walikuwa wanapigana vita sana, kama mimi nawe tunavyopigana pia vita za kimaisha hapa na pale. Na vita hivi vilikuwa ni vita vilivyozuka sana. Na kwa sababu hii ikapata kuweza kuonekana Wafilisti walikuwa wanashinda kuliko Waisraeli. Na sura ya 4 inapoanza, Biblia itakueleza Waisraeli walijaribu kupigana. Na kama kulikuwa na watu wazuri katika vita kuweza kupigana, walikuwa ni watu wanaoitwa Wafilisti. Ndio kwa sababu Yesu aliwazungusha, hawakupitia katikati straight kabisa wafike katika nchi ya Kanani. Walipata kuzunguka kwa sababu Wafilisti walikuwa ni bora katika vita. Na baada ya muda walipokwenda katika vita, vita ikaweza kuchacha, wanaume 5,000 wa wana wa Israeli wakaweza kupoteza maisha. Na haikukomea pale tu, msikilizaji, tulipata kuweza kusonga mbele katika historia hii. Tena vita zikaweza kuandaliwa tena baada ya kuweza kushindwa. Kumbuka, kama we ni mwanajeshi, kushindwa inakuletea wasiwasi sana. Huwezi ukatulia wakati umeshindwa jamani. Na hapo ndipo ikafika wakati Eli alikuwa nabii wa kipekee. Na mtumishi kuhani huyu alipokuwa anakaa pale kwenye kiti chake, ikafika ni wakati uzee ulikuwa umemwingia. Alikuwa na miaka 98. Na katika miaka hii akaweza kuona Wanaisraeli wanalemewa katika vita. Akasema basi nifanye hivi, niweze kujaza nguvu wanajeshi hawa. Akaweza kutoa wanawake Hofni pamoja na Phineas waende kujaza wanajeshi nguvu, kwa sababu wanajeshi walikuwa wamelemewa. Kumbuka Waisraeli hawakukuwa vyema katika vita, walikuwa wamekwisha kulemewa. Wengi wao walikuwa ni wakulima, wengi wao walikuwa ni wafanyabiashara, lakini mambo ya vita yalikuwa ni magumu sana kwao. Na hapo ndipo Mungu akaweza kutoa suluhisho na akamtumia mtumishi Eli, tafadhali nenda ukazungumze na wanajeshi, enda watie nguvu. Kama mimi pamoja nawe, wakati tumekwisha kulemewa katika maisha, tunahitaji mtu wa kututia nguvu. Na ndipo tunasema kila wakati, jamani waimbaji, tuweze kumtegemea Yesu atupe nguvu. Jamani, nani hawezi kujaza? Ni nani hawezi kujaza katika dunia hii? Kila mtu ana uwezo. Lakini ili tuweze kuwa na nguvu za kipekee, ili tuimbe sawasawa, tunamhitaji Yesu afanye nini? Atusaidie kuimba. Utakuwaje mwimbaji bora pasipo uwepo wa Mungu maishani mwako? Na hapo ndipo mtumishi huyu anaitwa Eli akaweza kutuma watoto wake kuweza kukaa pale katika vita. Vita zikapiganwa, wanajeshi 30 wa Israeli wakapoteza maisha. Hasara iliyoje! Hivi majuzi Walikuwa 5,000 wakaweza kufa. Tena wameenda tena katika vita tena, imepata kuweza kupata wanajeshi 30 wakaweza kufa. Na hapo ndipo mpanda farasi akaweza kutuma ujumbe, akatoa pale jenerali akampa habari katika vita, na akawa anakuja nyumbani na akampata Eli pale, akamwambia, jamani Eli, sikiza hivi, nimekuwa pale katika vita, lakini wana wako wote wamekufa. Phineas pamoja na Hofni wamekufa katika vita. Ni kwa sababu wana wa Israeli walifanya upuzi kuweza kulichukua sanduku la agano, wakasema walitoe pale katika pahali lilipokuwa, wakachukua kuhani, wakabeba sanduku la agano, wakalipeleka katika vita, wakasema huenda Bwana akituhurumia ataweza kutupatia nguvu kwa sababu ya sanduku la agano. Wakafanya makosa, sanduku la agano likachukuliwa na maadui ambao ni Wafilisti. Na walipochukua sanduku la agano wakapeleka kule katika makao yao. Sasa hapo ndipo wanajeshi wa Israeli wakakosa nguvu kabisa, tumaini lao likapotea. Na kama vile tu mwimbaji katika kanisa la Mungu anapoimba vizuri, lakini baada ya muda mfupi tumaini lake la kuweza kuimba na kujaza linapotea, kwa sababu tumekosa kutambua nguvu za Mungu katika maisha yetu. Na ndipo huyu mwanajeshi anayeitwa Benjamini akaweza kuja mbele za Eli na akamwambia, jamani mtumishi, wana wako wamekufa katika vita. Hakustuka, hakustuka. Lakini alipoambiwa sanduku la agano limechukuliwa, aliweza kuteleza, akaweza kuanguka kwa nyuma, upande wa nyuma, shingo ikavunjika, akaweza kupoteza maisha. Na hapo ndipo mke wa Phineas aliposikia habari ya kwamba mume wako amekufa, hakuwa na haraka, haikumsumbua. Lakini aliposikia sanduku la agano limekwisha kuweza kuchukuliwa, hapo ndipo tumaini lake likapata nini? Likapata kuweza kupotea. Na wakati ule alikuwa mjamzito, alikuwa amebeba mtoto katika tumbo la kwake. Na aliposikia sanduku la agano limekwisha kuchukuliwa, aliweza kuanguka chini, akapata utungu wa kuzaa. Na hapo ndipo fungu linapata kuweza kutuambia ya kuwa alipata utungu papo hapo, wakati hauko umefika, mshtuko wa moyo, akapata kujifungua mtoto. Na kwa sababu ya utungu wa mshtuko, akapata tu nguvu kidogo ya kuweza kutamka jina ya mtoto huyu, akasema ataitwa Ikabodi. Na ujumbe wa siku ya leo inasema kutoka Ikabodi mpaka Ebenezeri. Na aliposema vile, Israeli ikaingia kwenye kipindi kigumu katika maisha. Neno Ikabodi, sikiza nikusomea andiko. Samueli wa kwanza 4:21. Naye akamwita mtoto Ikabodi, ikimaanisha utukufu wa Mungu umeondoka, akiwa na maana kwamba sanduku la agano lilikuwa limetekwa nyara tena. Na hapo ndipo tunapata jina Ikabodi katika Biblia inayomaanisha utukufu wa Mungu haupo. Na ndipo waimbaji wengi katika ulimwengu huu, jamani, wanaimba, lakini utukufu wa Mungu haipo ndani ya maisha yao. Wanaweza kuimba vizuri, wakaweza kujaza, wakaweza kuimba vizuri, umati ukaweza kufurahi, lakini Mungu haipo, Mungu hayupo ndani ya maisha yao. Tunakuwa waimbaji siku ya Sabato, tunakuwa waimbaji siku ya muziki, lakini siku za wiki tuko watu tofauti. Tunasema kutoka Ikabodi mpaka Ebenezeri. Na hapa ndipo andiko hili litapata kuweza kueleza historia ya kipekee katika dunia, katika ulimwengu huu. Jamani, twapitia matatizo mengi. Hiyo ni Ikabodi katika Biblia. Unapopitia kipindi kigumu maishani, jua katika Biblia ipata kuweza kufananishwa na jina Ikabodi. Na leo hii nikuulize swali ndio hii, ni Ikabodi gani unayopitia maishani mwako? Ni Ikabodi gani unayopitia maishani mwako katika ulimwengu huu? Jamani, kwa kweli unaweza ukaimba kama mwimbaji, lakini kuna Ikabodi fulani unayopitia kwenye maisha yako. Tuko na uwezo wa kuimba, lakini huenda hatuna pesa ya kuweza kutoa kwenye launch. Hiyo ni Ikabodi. Kuna wakati unakuja kusolo hapa mbele na crush wako amekaa kule, ex wako amekaa kule anakuona.
Unapitia nini hiyo? Ikabodi ndio hiyo. Ilikuwa usolo, wimbo tu mzuri. Jeshi la Farao linakuja kwa magari, unaanza kufumble hapa. Jeshi la Farao le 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 le, Ikabodi ndio hiyo sasa. Tunapitia kipindi kigumu maishani mwako, imepata kuweza kufananisha na katika jina Ikabodi katika maisha. Unapopitia hali ngumu ya maisha, hiyo inamaanisha utukufu wa Mungu haupo. Wapitia nini? Wapitia Ikabodi. Wana wa Israeli wakawa wanapitia hali ngumu, wazee wao wamekufa, anko ya mtu amepata kulala chini, wenda babu ya mtu amepata kukatwa shingo akimwona akitazama. Wanajeshi wako vitani, wanapitia hali ngumu, chakula waliokuwa wanakula kikaisha, silaha zao zilikuwa silaha hafifu, Ikabodi maishani. Walipokuwa wakitembea, wake wao wengine wakawa wanapatwa na ugonjwa wa moyo, wanapoteza maisha. Israeli nzima ikaingia kwenye kipindi kigumu ambacho hawangejitoa. Na hapo ndipo maadui walipojua. Sikiza hivi jamani msikilizaji, kuna wakati mwingine unapopitia maisha magumu na hata kuna watu na marafiki watakapoelewa. Na hapa ndipo wana wa Israeli walipokuwa wakipitia hali ngumu, wakasema Mungu tunaomba sasa uweze kutusamehe sasa. Walienda mbali na Mungu, ndipo Mungu akaruhusu vita hivi vifanyike. Tunapomwacha Mungu, sikia kanisa la Mungu, unapomwacha Mungu maishani mwako, ile utakayopata hakuna kitu kingine kama sio Ikabodi. Unapomwacha Mungu akae mbali na wewe kama mwimbaji, hakuna siku utaweza kujaza vizuri uwe mtu wa kuaminika iwapo umemwacha Mungu wako nyumbani. Haiwezekani. Na hapo ndipo wana wa Israeli wakasema, basi Mungu tunaomba msamaha. Baada ya kutenda haya yote, Mungu wetu wa mbinguni, tafadhali tusamehe. Walipotubu, ndipo Samueli mtumishi mwingine akaweza kuinuka tena, kuhani wa kipekee akaweza kuinuka, na Mungu akamwambia, jamani mtumishi, nenda katika sehemu ile uweze kuokoa wanangu. Na Samueli anapofika katika sehemu ya pili pale, anapata kuweza kuambiwa ni wakati tumetubu sasa. Mtumishi, jamani, tumechoka, tunaomba Mungu atusamehe sasa. Tumepitia hali ngumu. Ni mara ngapi wewe kama mwimbaji baada ya kupitia hali ngumu unakuja mbele za Mungu na kuambia, jamani Mungu naomba msamaha, nikubali tena. Mungu anakupatia uwezo wa kujaza. Kuna watu wengine hata wakienda training miaka ngapi hawawezi kujaza kama vile wewe unaweza kuimba. Kuna watu wengine katika maisha wangepata nafasi hata ya kupiga solo peke yake kwenye kwaya hawawezi. Wewe unaweza. Ni lini ushaishukuru Mungu siku zako za kumtumikia? Kuna watu wengine siku ya leo wanasema ningepata tu nguvu ya kukanyaga. Yeye hana, lakini wewe uko nayo. Shukuru Mungu sana kwa hiyo. Wamejaa hapa katika hospitali hapa, ni wengi sana, hawana uwezo wa kuimba kama wewe. Jamani, imba ni kama hutawahi imba tena. Watu wa Mungu, kama ni kukanyaga, si hii ni FamilyLife? Tuimbe mpaka hizi tiles zibomoke, tuwaachie taabu, wabaki wakijenga, sisi tuende. Bwana Yesu asifiwe. Asi watajenga tena? Nenda. Hii pulpit nyinyi mmezoea hapa. Kuna wale ambao tujakuwa na pulpit kama hizi, tutumie vizuri wakati tuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ninapomaliza, na hapo ndipo anakuja kutoa suluhisho la kipekee. Suluhisho ndilo hili jamani, sikiza hivi. Suluhisho linakuja hivi. Samueli akaambia, jamani, tuweze kutubu. Wazee wote wakainama mbele za Mungu, vijana wakainama mbele za Mungu, watoto pia wakainama mbele za Mungu, ajuza pia wakainama, kila mtu katika Israeli akakwenda katika magoti. Ni mara ngapi wewe kama mwimbaji bora unakwenda katika magoti? Ati tusipoimba wimbo wako, wewe unaanza kutufuria kwenye kwaya. Tukienda launching pahali, tupige ile solo, watumulike na Safari Africa Media, unatuachia kwaya. We acha. Ati kwa sababu tumeimba solo yako na uko kwenye hiyo event. Hiyo ni kabodi imejaa ndani ya maisha yako. Kuna watu wengine hapa tumebeba kinyongo kwenye kwaya.
Ukipatiwa usolo hauwezi, mazoezi haukuji, unataka kuwa wa kwanza kusolo, haiwezekani mbele za Mungu. Jamani waimbaji, tuelekee katika magoti na tumuite Yesu, tuambie Yesu, jamani, tupe nguvu ya kufanya nini? Ya kuimba. Samueli, ndipo Samueli alipokuja, kitabu kile kile, na ndipo wana wa Israeli wakawa wanawatafuta. Walidhani Mungu amekwisha kuwaacha. Kuna siku maadui wanakupangia mambo mabaya maishani mwako, na wanajua uwepo wa Mungu haupo, wanakupangia mabaya. Na walipokuwa wakipanga kuweza kwenda kuvamia wana wa Israeli, hapo ndipo Mungu aliposema, Mungu tumekuja kwako jamani, tulinde. Mungu akasema ni sawa, nitapata kuwalinda. Na wanajeshi walipokuwa wamekaa pale, Wanaisraeli wamekaa wakifanya shughuli zao, maadui wakafika. Eli akasema, Samueli akasema, tafadhali Mungu, tumepigwa vita sana, leo tutetee. Ndipo Mungu alikuwa amekaa kwenye komiti yake vile wewe umekaa hivyo. Alikuwa na Mr. Radi pale, Mr. Sunshine alikuwa pale kando, Kisulisuli alikuwa pale kando, upepo ilikuwa pale kando. Alafu Mungu akauliza Radi, naomba nikupatie kazi. Radi akasema, Mungu nipe kazi. Even though hujanyesha, Mungu nipe kazi. Akaambia Mungu, Radi ikaambia Mungu, pin location, pin location mbio mbio. Na alipofika pale alitwanga wana wa Filisti, wakawatapanya, wakawaua, na Wanaisraeli wakapata ushindi. Ndipo Samueli akasema, akaweza kulitua jiwe na akasimamisha katika Mispa na Sheni, na akasema jina Ebenezeri, kwa kuwa Bwana umefanya nini? Umetusaidia. Maana ya jina Ebenezeri yamaanisha Bwana amefanya nini kanisa la Mungu? Bwana ametusaidia. Swali ndio hii, ni Ikabodi gani unayoishi maishani, lakini Yesu ametembea na wewe, amekulinda, amekushika mkono mpaka siku ya leo unasema Bwana ni Ebeneza. Angalia katika maisha yako jamani, ni wapi umepitia uhalisia wa maisha umekuwa mgumu, lakini siku ya leo unasema kwa kweli, Isaia anapotuambia Aizo, mimi napenda kumuita Aizo Lion, huyu hapa alikuwa na wakati mgumu wa kupanga hii event, mpaka ilifika ni wakati tunapigiana simu, naambia Aizo, songa katikati ya njia, funga macho, tunaomba kwa simu, kwa sababu maisha yalikuwa magumu, kipindi kilikuwa kigumu, alikuwa anapitia Ikabodi. Ndio leo tukae hapa siku ya leo tuimbe tukimtukuza Mungu. Unapoona akisema nitakuimbia siku zote, anajua ni wapi Mungu amemtoa. Swali ndio hii, wewe Mungu amekutoa wapi maishani mwako? Ni wapi Mungu amekushikilia? Ulikuwa upate ajali jamani, ukitembea pale kwenye njia ulikuwa upate ajali, pikipiki ilikuwa ikugonge, lakini Mungu akasema jamani, hapana, ninamhitaji katika huduma ya muziki. Ndipo leo kwa Bwana Yesu asifiwe. Tunasema kutoka Ikabodi mpaka Ebenezeri. Umekuwa ukiimba Ikabodi mbalimbali katika maisha, lakini sasa Bwana amekusaidia, uko na nguvu ya kutembea. Kwa kweli tuko na sababu ya kuimba siku zote. Aizo anapo launch hii item inayoitwa nitakuimbia siku zote, anajua ni kwa nini Mungu amemtoa mbali. Unapotembea katika maisha yako jamani mpendwa, Mungu ni wapi amekushikilia mpaka unasema hakika yeye ni Ebeneza. Ni mara ngapi Mungu amekutoa katika shimo la taabu? Leo unakuja kuimba Ebeneza. Umepitia Ikabodi ya kipekee kwenye familia yako, lakini leo hii ukisimama wewe unapata kuimba Ebeneza. Bwana Yesu asifiwe jamani. Kama kuna wale wanaonielewa, Bwana Yesu asifiwe. Umepitia Ikabodi, kipindi kigumu katika maisha, lakini siku ya leo wewe unaimba Ebeneza. Si tumsupport ndugu yetu jamani. Wangapi wanasema jamani, kwa kweli watajinyima? Na Aizo simama, Aizo simama. Unajua hawajakuona. Hebu simama. Ameandika hapa nitakuimbia siku zote. Nitakuimbia siku zote. Concert hii inaitwa hivyo. Nitakuimbia siku zote kwa sababu Bwana amemsaidia akatoka Ikabodi mpaka akaweza kuja katika Ebeneza. Ndipo anasema nitafanya nini? Nitakuimbia siku zote. Wangapi wanasema kwa kweli, kweli Mungu ukinibariki, Mungu leo naomba leo sapa yangu leo nitafuliza iweze kuja kwa ndugu yetu. Wangapi wanasema vile jamani? Mungu aweze kuwabariki. Ningependa kuombea hii mikono.
Mungu aweze kubariki biashara yako na kazi isiwahi kosa. Kwa sababu gani? Unapenda kusaidia kazi ya Mungu na Mungu hatakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Aizo, Mungu akubariki. Sehemu ya mwisho ndiyo hii. Unaweza kuketi chini. Nataka nikuulize swali. Ni wapi katika maisha Mungu amekushikilia? Fikiria tu, wewe ndio unayejua maishani mwako. Ni wapi Mungu amekushikilia?